Mimi sio mtu wa maigizo. Mimi ni mtu wa siasa. Ndio maana ukinipa kile kipande hata watu wenyewe hata unaponipeleka habari kituoni sihesabikagi kama msanii. Nahesabikaga kama askari. Kwenye kata ya polisi huaga siigizagi.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh bwana, au sio? Bwana, aliyoko mbele yako bwana ni Afande Kalokola, nadhani wengi mnamfahamu. Huyu hapa anakwenda kuzungumza, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa anakwenda kusikika ndani ya PTV Tanzania. Afande Kalokola, vipi mzee?
Niambie. Jinsi kama jana, sauti ya pacha yangu hii.
Vipi lakini?
Asafi.
Nakuona mzee.
Nipo kaka, Mungu ni mwema, Mungu na watu wake, Mungu na wanadamu. Askari na wauni. Ndio.
Umekuwa ni mwigizaji ambao unavaa uhusika kweli kweli mzee wangu. Maana waigizaji wengine kwenye kuvaa uhusika ndio issue. Inakuwaje hii kwako?
Kwangu mimi naigiza kitu ambacho kwanza before sitaki niseme hapa, lakini ni kati ya nafasi yangu ya pili katika maisha yangu. Sitaki niseme ninayo, sina, lakini siigizaji mimi. Mimi sio mtu wa maigizo. Mimi ni mtu wa siasa. Ndio maana ukinipa kile kipande hata watu wenyewe hata unaponipeleka habari kituoni sihesabikagi kama msanii. Nahesabikaga kama askari. Kwenye kata ya polisi huaga siigizagi, ila huaga nafanya kitu ambacho mimi nakifahamu na kina maadili gani na kinatakiwa kina nini, na mimi huaga nawakilisha wakubwa. Kuna watu wengine wanakaa pale kama madaktari, unamtaka mchome sindano ya ulimi, unawauzi madaktari. Ukitaka kufanya karata nzuri, kwanza ifanyie research, ifanya hivyo na hivyo. Mimi sitaki niwaambie Tanzania ni namna gani, lakini mimi ni kati ya miongoni kazi ambayo naifanya sehemu yangu ya pili. Kwa maana naweza kusema isingekuwa sanaa upande wangu ni yule pale. Lakini kwa kuwa ni sanaa, inabidi tuwakilishe wengine, tuwatishe. Fike mahali tuwatishe. Ndio maana mimi ninavyovaga tu, bana una nini na nini? Hapana, mimi ndio maana sijai kuingia kwa changamoto hata siku moja. Mimi ni afande Kalokola. Ukiingia mle wapi hapo unaandika hivyo. Naakilisha serikali yangu. Naakilisha askari wenzangu. Ndio wengine wanalaumu na wengine sometimes nachukua nacheza kama nachukua rushwa nacheza ni kuwakilisha kwamba vitu vingine sio kwamba askari anachukua rushwa. Wanapenda sometimes wapate burudani nini waburudike, wasiwahisi kama wanavyowahisi. Unajua wale makamanda kila mtu anapopita hapa mtu anaona yule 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 yule. Hapana, mimi lengo langu ni katika nafasi yako. Kwa hiyo napenda mtu anacheza kama dokta anakuja. Bwana mdogo anaitwa Kamgisha anacheza na principal na anataka sio kuigiza tu, awakilishe madaktari. Napenda mtu anayecheza kama mganga, yupo mdogo wangu anaitwa Makatobe, mtafute. Watu wamemkuta katikati sio kina nani, Makatobe mtafute. Tumekaa naye, tafuta clip za zamani za mwanzo hata kabla hajaenda kule alikokwenda. Ingawa nimemkuta katika movement zake. Lakini ukimtafuta Makatobe ni mganga kweli.
Sawa.
Kwa hiyo ni zao langu. Kwa hiyo napenda mtu aje hata mwingine na mwingine na mwingine anaweza kuwakilisha mataasisi akavaa uhusika halisia. Kuna watu wanavurunda.
Kuna watu wanafeli uhusika hawawezi kabisa.
Hawa yani unaona kweli anatamani, yani mwili unataka, nafsi inataka, mwili unakataa. Sasa na umri.
Sawa. Nikiangalia kwenye clip mbalimbali naona Afande Kalokola na Alex wa Machejo huwa mnaiva sana. Yaani ukicheza wewe na Alex wa Machejo, yani mna kauiano fulani hivi, yani mnaendana kweli kweli. Hii huwa inakuwaje hii?
Kitu ambacho hawakifahamu watu, hata mimi naanza kuvaa zile gwanda sasa. Ni tulipewa mimi na Alex wa Machejo.
Wewe yale magwanda wote mlipewa.
First, yani mwanzo kabisa. Isipokuwa mtu ambaye amekaza na kwenda na taratibu zake na nini na nini, mimi kidogo nimekaza buti, ndugu yangu anaenda kwenye mambo ya kuimba. Na mtu aliyenipa alinipa mjomba Kalokola. Na tunaanza kupewa zile nguo. Anajua historia hadi tunapewa ni Machejo.
Wewe
Machejo bwana, yeye 1 2 3 nini, tukacheza na marehemu Thomas Nzige. Ilikuwa ni kama karata ya kuigizaji. Tukawa tuko hivi na Machejo. Kwa hiyo Machejo ni mtu ambaye nimetoka naye kundi la Jakaya Theater mwaka 2009.
Ngekewa
Kwa mkewa pacha yangu kabisa ndugu yangu, lakini baada ya kuwa mazingira nimeshaongeaga kati kapo ambazo hazijadumu. Hata ukimtafuta yeye hajui, ukimtafuta mimi sijui, lakini nadhani ilikuwa ni ujana, ni mambo mengi. Ni Alex wa Machejo. Lakini mpaka mimi naitwa Mjomba Kalo, kienda Mjomba Kalo. Aliyenipa jina ni Alex wa Machejo.
wewe mjomba Kalo.
Alex wa Machejo. Kwa hiyo unakuta ilikuwa hivyo.
Okay.
Machejo, ukisema Machejo namzungumzia Kalokola. Kwa hiyo ingawa mimi nikakaza buti kidogo, kuna vitu fulani kaviweka sawa.
Kwenye gwana nika switch, ndugu yangu akaenda na kuimba na mambo mengine akaenda. Kwa hiyo nikabaki na Afande Kalokola, lakini unaposema kihalisia hata uniamshe usiku, mtu ambaye tumekuiva tumetengeneza bond kama ulivyoona kina Mzee Pembe, male nani na Male Mpembe na Mzee Senga, ulivyomuona si Kingwendu si na Bambo si na nani, zile cup zile ambazo tulikuwa tunaenda watu wawili wawili kipindi kile sana tunazianza tukuja watu wawili wawili, mimi nilikuwa pamoja na Kisoma Cheche, lakini hatukukaa sana kutokana na mambo mengi mengi ya katikati, lakini tuko pamoja na mzee mwenzangu. Sasa tushakuwa watu wazima tu, tunapambana.
Wakati unaanza sanaa ulichukua muda gani kumpata mchumba ama mwenza wako? Ulimpata kwenye sanaa huku huku kwamba muigizaji mwenzako ama ulimpata wa kawaida?
Mtu ambaye amekaa yani kwa muda mrefu sana bila mchumba mpaka sasa nazungumzia. Maana kusema mchumba sema familia. Mimi na familia ambayo nikikwambia familia je na ndugu na jamaa, lakini mtu ambaye mpaka leo sasa kupata mchumba, sema mpaka leo twende kwangu kumkuta ndio mimi. Mpaka sasa hivi nimekwambia mtu mzima, lakini huwezi kuniambia kama na mchumba na mke na nani na nani, hapana. Yaani mimi nipo unavyoniona.
Hauna mchumba?
Sina mchumba. Sina mchumba wala sina mke.
Kwa nini?
Basi tu ni wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana, subia naye achika.
Kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi kwamba Afande Kalokola uko single.
Ya niko single.
Kwa nini? Labda unakwepa nini?
Namsubiri mwenye uhitaji. Yaani si yani unajua mwanaume anataka ambaye tayari. Sababu nimetafuta wenye uhitaji nikakuta bado hawajakuwa na uhitaji.
Ina maana mpaka sasa hivi hujaona wa kuendana na wewe?
Namsubiri aje. Yaani palipofikia mimi sio kumtafuta sasa.
Kwa hiyo huna hata mtoto mmoja.
Sina familia. Sina familia, mimi nipo tu nasubiri Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu zikitokea it is okay. Lakini mimi ni mtu ambaye nimeshatafuta. Unajua shida ni moja tu, mahusiano washinda kuyaelewa. Mahusiano ni jambo la lazima, lakini likikataa sio lazima. Sababu ukililazimisha unakufa.
Natamani kufahamu kitu kimoja, tangu uanze sanaa mpaka sasa hivi, mafanikio yako yakoje? Hapo ndo ambapo watazamaji wanatamani kufahamu. Afande Kalokola mpaka sasa hivi unajivunia nini kwenye sanaa? Sababu umekaa muda mrefu sana.
Cha kwanza kabisa ni afya. Watu wengi hicho hakijui. Unajua ushakuwa msanii kuna vitu vingi sana. Na ndio maana watu walio wengi kunikuta hivi mimi nikizungumza kwenye miaka 15 kwenda itafuta 20 kwa sanaa sio michache. Ni mingi sana. Lakini walio cha kwanza ni afya, kujitunza. Watu wengine wanafanikiwa wanakimbia kwenye vitu vingine. Hivyo vitu hivyo vipo. Lakini cha kwanza kujitunza, kumuomba Mungu, kuacha vitu vingi. Unapokuwa msanii brother, unatazama na watu wengi. Na wengine wanataka kila siku ya Mungu uonekane. Kila siku anataka uonekane. Kadri unavyoonekana au kadri unavyotaka kufanya mambo yako mengi, ndio watu wengi wanakuangalia. Lakini momo kuna wanadamu wenye usuda, kuna wanadamu wenye malengo yao. Kwa hiyo mwanzo wengine akakutupia ulevi, wengine wamuita jamaa mlevi, lakini wamemtupia kitu kutokana na sanaa yake. Lakini wengine wana mambo mengine kama sisi vijana. Sasa hivi mimi naelekea kwenye uzee ujue. Usiniona hivi. Namba imesoma. Sio kana kuna namna gani namba imesoma. Kwa hiyo hiyo yote kujilinda, kujitunza, kutunza afya yako, ku maintain na mambo ya sanaa, kutenganisha kati ya sanaa na maisha ni kazi kubwa sana, pia nayo ni mafanikio.
Okay.
Mafanikio makubwa sana. Lakini haya mengine mengine mimi binafsi sio mtu, sio kati ya familia ambayo natamani nionyeshe kile nilichokuwa nacho. Lakini nitamshukuru Mungu tunaishi, mradi hatujakutana njiani, tunaombaomba. Unajua hapa tunakula, tunaamka, tuna watoto wanaenda shule, tuna familia zinaenda. Unajua nayo pia ni mafanikio.
Sawa sawa. Kwa hiyo huweki wazi mafanikio yako kwa muda ambao umekaa kwenye game.
Sisi mimi ni Mkristo. Ni dhambi kwanza. Ni dhambi. Okay.
Kuweka wazi mafanikio ni dhambi.
Ni dhambi. Kwa sababu ni dhambi kwa sababu gani? Unapotaka kuonyesha mafanikio mbele yako au mbele za watu, unamaanisha nini? Watu wengine ndio hawajui. Unamaanisha lengo lako ni nini?
Kuweka wazi mafanikio.
Lengo ni nini? Nikuuliza labda wewe.
Wale mashabiki zako na wao angalau waseme kweli sanaa inalipa, maana mwenzetu amefanikiwa.
Wale wanaponiona tu wanajua sanaa inafanikiwa kwa sababu mashabiki, bila mashabiki huwezi kumove, lakini wanapokuona na una bahati nzuri anamuona mtu wao ambao anamchangia kila kitu ambacho wanahakikisha wanamshabikia. Wanamuona katika maendeleo hayo, ndio wewe unaona picha inaonekana kwamba wao huyu ni Kalokola. Kalokola ni wa miaka mingi. Kwa hiyo kuna vitu fulani atakuwa hizi anapambana navyo, anakwenda navyo, anajimudu, anaweza kausafiri hapa na pale akaenda, tunakutana naye sehemu nyingine, tukutana sehemu mbovu. Mashabiki wanakuchukia kitu kimoja ambacho wakijikuta sehemu umelewa, kutumia madawa, wewe ni malawa ovyo, unakuta kwenye mabaa kama hivi. Mashabiki wanaona huyu mbona tunayemwekeza kipi ambacho unawekeza kwake hatukioni. Lakini wanapokutana na wewe kwenye jamii unafanya vizuri, kwenye jamii unaishi vizuri, kwenye jamii unakutana nayo uko safi, nuru ipo. Tunachokiwekeza kinaonekana. Unapoanza kuonyesha kile kitu bana, mimi na hiki na hiki, na wengine wanaonyesha vitu ambavyo havipo sawa, kwa sababu nikwambie sasa hivi dunia iko wazi. Huwezi kudanganya tu una bilioni 200, una bilioni 300, umejenga nyumba, umejenga. Watu wanajua hata kwa kutazama tu. Na ndio maana nasema Hususan mimi Mkristo haitaki. Ama hata Yesu hakuonyesha mafanikio yake. Hapana. Kuna mtume Petro akuonyesha mafanikio ile akasema huyu ni mwanafunzi wa Yesu kwa matendo. Kwa hiyo mimi kwa matendo yangu najua msanii bora. Kwa matendo yangu msanii wa wewe bwana ana mafanikio hiki na hiki na hiki. Matendo ndio yaseme. Lakini kuonyesha kaka ni easy, tunaweza kuonyesha hili gari la kwangu, hii nyumba ya kwangu, watu wanajua. Kwa hiyo tunaishi sisi, tunaishi mapolini, sina majirani, sina na watu. Kwa hiyo wanajua huyu mtu bwana ana 1 2 3 4 5. Lakini wewe unapoanza kujiproud, unaonyesha mafanikio, jamani nimenunua gari, jamani ni nini, sometimes wengine wanawatisha. Na wengine wanawarudisha nyuma, na wengine wanatia unyonge, lakini day of the end unakuta sio vya kwako. Kama ni cha kwako, una haja gani ukiweka wazi?
Kama ni cha kwako.
Una haja gani sasa ukiweka bayana? Sio kutaka kujiproud tu huko.
Nimetusua mimi.
Bwana mshukuru Mungu, bwana hivi na hivi, bwana sifanani na wale. Una maana unaposema hivi, unamtukana yule shabiki yako aliyekuwa anakushabikia.
We, kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo ukiweka wazi mafanikio unamtukana shabiki.
Sasa mchungaji na sadaka. Mchungaji anapokuwa anaita sadaka afu kesho anaonyesha kitambi mbele ya muumini aliyetembea kwa mguu, unamaanisha nini kaka? Wewe unamwambia mchungaji, wewe mchungaji, unamwambia namshukuru Mungu na hiki na hiki na hiki. Mchungaji hana maadili, mchungaji yote. Sababu ujue yule muumini ametoa mfuko wa shati ile nauli aliyokuwa nayo, kaiweka kwenye kapu. Anajua sadaka iliyo na Mwenyezi Mungu, sadaka inaliwa na mchungaji. Lakini mchungaji kaida yake ni kumnyenyekea yule muumini aliyetoa kile alichokuwa nacho. Lakini wewe unaanza kumtisha sasa. Bana na hiki na hiki, aje muumini anayetembea kwa mguu akufikirieje? Kwa sisi tuna waumini wetu na mashabiki zetu. Tutabidi tunyenyekee kwa mashabiki zetu. Washabiki zetu tusiwatishe. Bwana mimi na nini na nini na mwisho wa siku, na ndio maana Bongo na kila nyumba. Mwanafia alija kusema kila nyumba ina msanii. Sometimes tunawatisha hata wengine, tunawalisha matango pori. Shabiki anapoona kesho kesho kamwambia bwana na nyumba na gari na nini, kesho nayo jana kwa msanii. Kumbe mimi ndio nimebakia. Baada ya kufanya ile sanaa anafanya sanaa kumdhalilisha.
Ngoja.
Kumbe sio kitu chake.
Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao wana tabia ya kuweka wazi mafanikio yao, wanawaudhi mashabiki zao.
Hapana. Kila mtu ana taratibu zake na sheria zake. Mwingine ndo sehemu yake. Mwingine sasa mtu imani yake ni kuonyesha kile ambacho watu wamempa. Hiyo sio dhambi.
Sasa hivi kuna kazi gani mpya ambayo inaendelea kuruka huko?
Sasa hivi unajua mwanzo nilikuwa na interview nilikuwa nazikimbia kwa sababu nilikuwa sina cha kwangu, lakini bado nina cha kwangu ambacho kiko mkononi. Nina Suni kinakuja kipindi ambacho ni cha kwangu mimi mwenyewe, producer mimi mwenyewe, mwigizaji mimi mwenyewe, napambana na mdogo wangu, nazungumzia tena mdogo wangu Kamugisha, niko naye kwenye hiyo harakati, tunapiga kiaya, tunasema mbili. Kuna account ambayo tunacheza kiaya kinyumbani, waya wenzetu wanajua. Niko na bwana mdogo wangu Kamugisha, niko na mdogo wangu Kaisiki, lakini mara nyingi tuko na mamangu mama Mawigi.
Okay.
Tunaigiza kiaya cha nyumbani. Na ndio maana kwamba mara nyingi naona hapa hapa, narudia tena. Hapa inaitwa Nyungu ya Bwaya, waya wale. Tena kama hapo cha nyumbani tumeweka content zetu hapa. Unatukuta hapa, mara nyingi ndio skani yetu. Cha pili ni kwamba sasa hivi na kazi ambayo inaitwa Mpela Mpela.
Mpela mpela hiyo.
Mpela Mpela. Baba hamna kukaa humo. Humo unakutana na afande, humo unakutana na mwili, unakutana na tapeli, unakutana na mganga, unakutana na vijana wapenzi, unakutana na nini? Inaitwa Mpela Mpela. Soon kwa kuwa kituo bado hatujaanza kutupa go ahead, watakutana nacho. Lakini vile vile ukiingia kwenye YouTube unaangalia kazi zetu ambayo ukiangalia bwana Kamugisha unakutana na channel yake, tunakimbizana. Lakini kwenye vile vile ukiingia YouTube ukaandika Afande Kalokora unatukuta mle. TikTok ndo kama hiyo, ukiandika Kaisiki tu unakutana na nani zetu, tunapambana.
Sawa.
Naam.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia tangu miaka hiyo mpaka leo, zaidi ya miaka 15 sasa hivi.
Kitu ambacho nataka nikizungumze ni hujaweka mitano ya kusota. Najua unapaswa kuiacha. Nayo hesabu mimi na miaka 20 kwenye game. 15 kwa sababu naonekana nini nini, lakini huko katikati huko tumekimbizana sana. Mimi brother ameanza kabla channel fulani kwenda kutajia nyuma hiyo. Watu hawaijui ile. Lakini huko nyuma tumeanza, hata wengine ukirudisha nyuma ndo wanakumbuka Jalamba liko ni kikongwe katika hilo. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa ni watetezi wangu. Na mimi katika nafasi ambao waga na hapa na wapaga mashabiki zangu na wapaga nafasi ya tatu. Unakuta hata babangu anakuwa nafasi ya nne. Ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu, ya pili waga mama yangu aliyenileta duniani, lakini ya tatu baada mama kunileta duniani nikaona ndio wao wa mashabiki. Mashabiki wanaanza akiwa mtoto. Unajua kila Muhimbili, nakupa mfano mwingine. Kila Muhimbili, watoto vimezaliwa vingi. Kuna katoto kingine waga watu wanakabeba beba. Kuna kingine wakaja blaza kanalia, kanajikojolea, kanatoka huku, lakini ukikuta katoto kale ni watoto wamezaliwa siku moja. Lakini nyote inaanzia pale. Mimi kati ya katoto ambaye nimezaliwa kijijini uona kagombania tu. Ukana kwa nyumba ya pili, nyumba ya tatu. Unajua ukiona mama unapenda ukabeba kale katoto kana baraka. Wako watoto wangapi? Wewe chungua.
Watu kuta katoto kanalilia watu wakabebi, lakini mimi nikale katoto ambako nimezunguka kwenye majumba ya watu nikiwa mdogo, kwa hiyo ndio wale mashabiki. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa, baada ya Mwenyezi Mungu akaja mama yangu kunizaa, wakaja mashabiki.
Okay.
Shabiki wanne ni mshua.
Sawa.
Kwa hiyo nawapenda sana na mpaka leo ndo watu ambao mimi binafsi wananipa nguvu na wananipa jeuri. Kuna muda waga nakaaga na sizi, lakini nikutana na mashabiki yangu wa kweli. Leo kuna mashabiki wa kweli. Da Karo vipi, na tunaliamsha dude. Wananipa nguvu mashabiki wengi sana. Mimi kwa sababu ya mashabiki.
Sawa. Bwana, tumebahatika leo kama mnavyoona tumepiga story chache na Afande Kalokola. Taalamu huyu wa kuigiza bwana, yupo kwenye comedy lakini pia serious anafanya, au sio?
Zote.
Kazungumza vitu vingi sana. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.